Sometimes I feel like giving up. Then I remember three things that keep me going. God the Father in heaven, familia hapa kwa grao na wisdom ya King Kaka. Nikiandika mistari, some will say hii ni mistari tu. They forget this is what makes us. That sometimes we speak of deep things, experiences. Time gava ina lose 2 billion daily, we are supposed to remain silent kama matako ya maiti maskini. Akishapata hata yake hayana mliombwata. Hamjui ocha barabara hazipitiki. Oh sorry, nilisahau mheshimiwa hutumia chopa. The ones we pose around tukitake selfies. Reason mnafanya homecoming ni cause you don't stay around. Homecoming kwako nyumbani. How do we welcome you kwako nyumbani? Where are you coming from kama si kwa zile 5-star hotels kucut hizo deals na kupewa allowances in the name of benchmarking? Hizo benches mna mark pia sisi tuzione. Maybe mlete watoto wetu watumie shuleni. Zile desks mlipromise ziko wapi? Ati kila student atakuwa na lockers mbili shuleni ni ushenzi, lakini bado tulipiga makofi tukichomwa na jua. But right now ni mwalimu ananunua chokaa na doo zake mwenyewe cause Basa na Prince wameenda holiday coast kugawana kivulini that which wazazi walichumia juani. Kwani hamna akili? Yaani mnatuchosha, lakini nikifikiria ku give up nakumbuka niko na fuel ya kutosha kusonga mbele. God the Father in heaven, familia hapa kwa grao na wisdom ya King Kaka. Huku mitaani mayouth tumelala njaa. The ones we thought wangetusaidia ndio wanatuumiza, wametuuzia tu weapons and drugs. Wanataka tupigane daily tukiwa juu ya mihadarati. Vile Steve alisema tuache, wao wakainterpret amesema tuachie mihadarati. Wao ndio wana own hizi shops za madawa, lakini si unajua maskini ndio ako guilty all the time because hana enough money za kubuy freedom. Tunatenda wema until tunakosa nguvu za kwenda zetu. Kwetu ni mbali na tao. Fare inamaliza kila kitu. Promises za job zilikuwa tu nyimbo za kawaida zile hutungwa after every 5 years. Nasikia huko mjini wameanza kuregroup tena. Wao ndio waliungana kuunda gava, wengine wakaungana kuunda opposition. That you want to unify Kenyans time nyinyi wenyewe ndio mnapalilia hizo differences. So nyani zimehamia misitu tofauti. Mbweha na mbwa mwitu ni wale wale tu, wamebadilisha tu ngozi ya kondoo yenye walikula jana usiku. At the end ni sisi tunaumia. That is why tutaendelea kuunda commissions of inquiry just to inquire mbona Kenyans wamefall into depression. Save that money. Ni vile wamekaziwa freedom of expression. Badala ya contractor alipwe pesa, analipwa kofi. We are so stupid. Nani alituroga? Mama mboga anatajwa kila mahali, lakini hajui hata kama anatajwa. Ile Radio iliisha battery, sahii ni maternity ya mende tu. Maybe wanaomba msaada kwa maombi. The only problem na pastors wengi siku hizi ni kuhubiri kuhusu sadaka. Kwani mlifungua church kuhubiri ama kutoza watu ushuru? Ufisadi umejaa kanisani in the name of zaka. Na juu nimewasema najua church nitapewa suspension. Pasini mzee amekataa kuretire. Ama ni vile hakuna church pension. The generation has lost direction, all in the name of kupanda mbegu kwa madhabahu imepigwa plaster. The harvest is plenty. Wafanyikazi ni wengi, lakini wengi ni waongo. Si hata kuombewa tunatoa hongo. Hii si mtihani, nimeanza tu na chemsha bongo. Kanyari alienda wapi? Ama bado anaenjoy huko Kanairo? Nani mjinga kati ya Kanyari na mfuasi? Waumini hatuna bahati juu ya stori za kamati. Si ameacha gospel ama tuko walitudanganya kwa ile story? Eti maombi ilimshinda. Si angeomba apewe tu angel kuwa guardian wake. This is too much. Na feel ku give up, lakini kuna God the Father in heaven, familia hapa kwa grao na wisdom ya King Kaka. Si okay, Mwalimu wa Street.